Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibu sana katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi cha Nasheed Zetu ambacho kinakujia kila siku moja tu, ni siku moja tu katika wiki. Tunakutana na vijana wetu mbalimbali ambao wanasoma Nasheed na kwa lengo tu la kuweza kufikisha ujumbe wa dini, lakini pia ujumbe wa jamii katika umma wa Kiislamu na umma wa Tanzania kwa ujumla. Kukuletea kipindi hiki ni kwa ushirikiano wa mwandaaji na mwendeshaji wa kipindi hiki Ustadh Saud Hussein Luhita, lakini pia mtangazaji wako ni Mimi Said Musa. Na moja kwa moja sasa nikwambie tu kwamba karibu sana, karibu sana kwa mara nyingine tena, na tuko naye hapa kijana wetu ambaye inshallah punde tu utamfahamu ni nani na kitu gani ambacho anakifanya katika kazi hii au katika tasnia hii ya Nasheed. Na muhimu zaidi na kikubwa zaidi ni kuombe tu usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, halikadhalika kusambaza kwa wengine, kugawa ama kushare kwa wengine ili kuweza kueneza kheri hii, lakini pia kueneza jambo hili zuri kabisa la dini ya Kiislamu, kuweza kufahamu watu mbalimbali elimu ya dini yetu ya Kiislamu kupitia channel hii ya Istiqama Swahili TV. Basi tuko naye kwa ufupi tu nikwambie ni Brother Yunu. Inshallah utakuja kumfahamu punde tu majina yake kamili na wapi anatokea, halikadhalika pengine mawili matatu katika tasnia hii ya Nasheed utakuja kuyafahamu kutoka kwake ama kupitia yeye, na kwa undani zaidi kile ambacho amekuja nacho katika kipindi chetu cha leo kwa ajili yangu mimi hapa mtangazaji, lakini pia kwa ajili yako wewe mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu wa vipindi vyetu hapa Istiqama Swahili TV. Basi bila kupoteza muda, kwa furaha kubwa kabisa nimkaribishe mgeni wetu akusalimie, na baada ya hapo inshallah, baada salam itakuja alkalam ambayo leo hii amekuja nayo, na wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hiyo tunataraji inshallah kupitia kile ambacho amekuja nacho tutapata khairi alhamdulillah katika kile ambacho atakizungumza. Na shekhe wangu, karibu sana katika studio zetu za Istiqama Swahili TV, na hapa ndiyo Istiqama Swahili TV. Karibu sana, jisikie upo huru kabisa. Naam, karibu sana kuwasalimia watazamaji wetu, na baada ya hapo inshallah tutakuja moja kwa moja katika maongezi yetu. Karibu sana Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Yunus Hassan Ali. Kwa jina la umushidi natumia jina la Brother Yunu.
Yunus Hassan Ali, lakini kwa ufupi ni kwamba ni Brother Yunu.
Yunus Hassan Ali. Yunu. Hilo ni jina la sanaa ama ni umushidi tunatumia.
Okay. Ala. Kwa nini sasa Brother Yunu badala ya kukamilisha tu Brother Yunus?
Kwa upande wangu nimeona linapendeza zaidi Brother Yunu kutokana na kipindi ambacho nilikuwa ni mdogo, wengi walikuwa wakiniita Yunu.
Ala.
Naam.
Okay. Ni vile tu kufupisha majina maana kama ni Mulhat sasa hivi wanamuita Mu.
Sasa
Kama ni Zaujat wanamuita Zao. Zainab wanamuita Zedi au Zai.
Nasor wanamuita Cholo.
Inshallah khairi. Shukran sana. Basi huyo ni Yunus Hassan Ali. Yunus bin Hassan bin Ali, na kwa ufupi ni kwamba tunamuita Brother Yunu. Naamini kwamba mtazamaji wetu umekuwa angalau kwa kiasi fulani ukifuatilia zile kazi zake ambazo amezifanya, na bila shaka utakuwa umeanza kuelimika kupitia yeye inshallah. Naam, Yunus Hassan Ali ama Brother Yunu, tunaomba historia yako kwa ufupi sana Shekhe, na baada ya hapo tutakuja katika malengo mengine inshallah.
Naam.
Karibu sana.
Naam, kama nilivyoeleza mwanzo, kwa jina naitwa Yunus Hassan Ali, ni mkazi wa Meli Nne Sakos pale Mbarali.
Naam, naam, naam.
Ni mzaliwa wa Makunduchi.
Makunduchi gani kule? Kuna Mtegani, kuna Makunduchi ya Mialeni.
Makunduchi Mialeni nimezaliwa.
Mialeni kabisa pale.
Naam, ndio.
Okay, naam, mashallah. Naam, aha.
Na nimezaliwa hapo Makunduchi Mialeni, ila nimelelewa Meli Nne mpaka kukua kwangu mpaka leo.
Okay. Naam, naam, naam. Mashallah. Mashallah, shukran sana. Hiyo ni historia kwa ufupi kabisa ya Brother Yunu ama Bwana Yunus Hassan Ali. Naamini kwamba inshallah yajayo yanafurahisha. Na tuambie Sheikh Yunus, ni mwaka gani ambao unakumbuka umeanza kazi hii ya Nasheed?
Mwaka nakumbuka kuanza kusoma Nasheed ni 2020.
2020 ni miaka michache tu kabla.
2020.
Na pengine sababu gani ya kuingia katika fani hii ama malengo yako kwa ujumla?
Nimeona kupitia wenzangu wanafikisha ujumbe, na mimi kama ni mwalimu wa madrasa nikaona bora nitumie fursa hii kwa ajili ya kutunga mashairi na kusoma Nasheed, kwa sababu ni kwa upande wa madrasa tunakuwa tunatoa sana wanaita
Okay. Kasida zile ama naam.
kasaida, tunatunga kasaida kwa ajili ya kuelimisha, na tukaona bora nitumie fursa hii kwa kufikisha ujumbe kupitia Nasheed.
Ndio. Okay. Naam, nilikuwa na swali moja ambalo umelijibu kabla, maana wewe ni nani nje ya masuala ya Nasheed, lakini alhamdulillah ni kwamba ni mwalimu wa madrasa na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa ujumbe unafikishwa kwa namna yoyote ambayo inawezekana. Wewe kama ni mwalimu wa madrasa unatakiwa kufikisha ujumbe kwa nafasi yako, lakini pia kuwe na njia nyingine ambazo unazitumia katika kufikisha ujumbe kwa dini, kwa Waislamu, kwa sababu dini hii inakwenda kwa kukumbushana, sio?
Naam.
Na ukumbusho unakuwa una njia na nyanja tofauti za kufikisha.
Sasa
Almuradi basi na almuhim watu wapate kuelimika na kustafidi na kile ambacho wengine wamenufaishwa, maanake wameruzukiwa katika taaluma ya dini hii. Mashallah, shukran sana. Lakini tumepata kujua hapo malengo ya kuingia katika fani hii ya Nasheed. Sijui kama kuna malengo ya ziada zaidi ya hivyo ambavyo umesema kwamba kufikisha ujumbe, kwa sababu tu wengine unafikisha kwa njia hii.
malengo mengine ni hivyo.
Ni hivyo tu. Haya, inshallah khairi. Miaka kadhaa hivi ambayo umefanya hii kazi tangu mwaka 2020 mpaka leo hii, sio mingi sana, lakini kama ni mtoto basi tayari ameshaanza chekechea manasari. Sasa sijui kuna mafanikio yote ambayo katika kipindi hiki umeanza kuyaona ama bado kuna ile kusuasua pengine? Naam, karibu sana.
Mafanikio nimeyaona kwa upande fulani, tunakuwa tunaandaa matamasha nje ya nchi ama nje ya kisiwa, ni kupata kuwafikisha ujumbe baadhi ya watu ambao wapo kisiwa tofauti na kisiwa chetu cha Unguja hapa,
Ndio. Nje ya kisiwa, ndio. Okay. Unguja, okay. Kwa baadhi ya maeneo tayari umeshaanza kupenya penya kwa ajili ya kuwasilisha dawa.
kufikisha dawa.
Mashallah. Haya, shukran sana. Nimekuuliza mwanzo changa ile mafanikio kwa sababu unatakiwa kushukuru kabla ya kulalamika.
Sasa ndio
Ukitaka kulalamika basi kumbuka ile mafanikio ambayo umeyapata. Sijui kuna changamoto yote ambayo umeipata, misukosuko katika kipindi hiki cha miaka kadhaa.
changamoto zipo, changamoto sana zipo kwa upande wa kwenda kurekodi Nasheed.
Okay. Kivipi sasa, ama ni gharama labda?
Changamoto ambayo ipo kwa ajili ya kwenda kusoma Nasheed, pengine studio. Wakati mwingine unaweza ukaenda kuna foleni, na wakati unakuwa una hamu ya kwenda kusoma ile Nasheed, wakati mwingine unakuwa una kama tuseme kama unakuwa unakisubiria kwanza.
Okay. Okay. Ndio.
Changamoto nyingine ambayo zipo ni upande wa fedha. Wakati mwingine unaweza ukaandaa kazi nzuri lakini ukashindwa kwenda kurekodi kwa sababu ya gharama ya pesa.
Okay. Kashindwa kuna kurekodi kwa sababu ya gharama. Na gharama unatoa mwenyewe mfukoni.
Gharama natoa mwenyewe.
Na hakuna mtu ambaye anakusukuma katika jambo hili.
Kwa sasa hivi naona hamna.
Hamna, ni wewe mwenyewe tu. Ukikaa mwaka mmoja hujapata gharama ndio imetoka hiyo kwa mwaka mmoja.
Mimi mwenyewe tu.
Inshallah khairi. Na miaka kadhaa hivi si kidogo sana bila shaka, na bila shaka umeanza kujipima na kujitathmini namna gani ambavyo mwendo wako upo. Mapokezi ya jamii katika kazi zako ukoje katika tathmini yako?
Mapokezi ya jamii wananipa ushauri mzuri na wananiambia ni kipaji ninacho cha kufikisha ujumbe kwa namna hii, na alhamdulillah wameniambia nizidi kupambana.
Okay. Naam, naam. Nilitaka kujua katika upande wa changamoto pale, pengine ungesema kwamba labda kuna watu ambao wanakukatisha tamaa fulani hivi au hakuna hicho kitu?
Changamoto hiyo lazima mtu apitie. Kuna baadhi ya rafiki zako au baadhi ya wenzako tu wawili watatu, mwanzo mwanzo unapoanza jambo kama hili wanaanza kupunda punda sana, hujui, huwezi.
Ndio.
Lakini alhamdulillah wengi wengi walinisapoti na mpaka sasa hivi alhamdulillah nimefikia hapa.
Ndio. Ndio. Mashallah. Maana kuna wengine wanakwambia yani wanafika kuambia kwamba bora ungefanya hivi.
Lakini kwa Nasheed huwezi.
Sasa
Kwa hiyo mambo yana wenyewe bwana.
sasa
Inshallah khairi. Kwa muda huu ambao umefanya hii kazi alhamdulillah, ni unakumbuka Nasheed ngapi ambazo wewe binafsi umeshazitunga na kuzisoma?
mimi mwenyewe binafsi sana mimi nakuwa natumia wanafunzi wangu wa madrasa, ile ambazo nimesoma mimi mwenyewe binafsi ni nahisi ni mbili.
Ndio. Ni mbili eh?
Ni mbili.
Okay. Lakini zile ambazo umeshirikisha watoto ni nyingi zaidi.
Nashidi ambazo nimeshirikisha wanafunzi wangu wa madrasa ni tatu, na upande mwingine wa mushidi wenzangu pia zipo.
Okay. Ah, mashallah. Tunaweza kujua ni mushidina gani ambao umeshirikiana katika kazi zako hizi?
Mushidi ambao nimeshirikiana,
Ima umeshirikishwa ama umewashirikisha. Naam, tungependa kuwajua. Naam.
mushidi ambaye nimemshirikisha nashidi yangu ya mwanzo ni Salim Ali, na nashidi ambayo inaitwa Assalamu Alaikum.
Okay. Oh, mashallah. Naam, taban.
Na kwa nashidi nyingine ambayo nimemshirikisha mwingine ni anaitwa User, ambayo nashidi ilikuwa nasema User nimemshirikisha nashidi mbili.
Okay.
Moja ambayo inaitwa tusitoe sadaka, sadaka inaitwa. Moja inaitwa ya nini? Ya nini kugombana?
Ya nini? Okay. Maki hakuna sababu ya kugombana. Sababu sote ni ndugu.
Sasa
Sote ni ndugu, maanake Muislamu kwa Muislamu ni ndugu, haifai kugombana wala kudhalilishana ama kuvunjiana heshima kwa namna yote ambayo inawezekana. Haya, inshallah khair. Naam,
na hiyo ilitokezea mtaani, ndo nikamwambia bana, tuliandaa kazi hapa tuitoe, kwa nini tugombane?
Okay. Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio lenyewe kabisa limetokea. Okay. Haya, shukran sana. Na tungependa kufahamu sasa Nasheed gani ambayo leo hii ungependa tuwatazamishe wafuatiliaji wetu, watazamaji wetu katika kipindi chetu cha leo inshallah. Naam.
Nashidi ambayo nitapenda wapate kuisikiliza hapa ni Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya kushukuru hiyo.
Aha. Unakumbuka mistari yake kidogo? Utupatie.
Naikumbuka.
Haya, bismillah.
Nashidi hii inaitwa Alhamdulillah. Ni hii Alhamdulillah kwa sababu nimeitunga hii nashidi kupitia changamoto fulani, kuangalia wenzangu na mapato, upato, lakini mimi nikiangalia hali yangu bado ipo chini.
Okay.
Kwa hiyo nikaiandaa hii kazi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa kanijalia.
Naam, naam, naam. Kwa ile hali ambayo umekujalia. Okay. Naam, bismillah, mashallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal.
Mashallah.
Nafsi yangu tulia, uwe ukivumilia yote unayopitia, subira kusubiria, neema ukipatiwa, mitihani kipitia, yapaswa kuipokea, kwa Mola kusubiria, wala sije chukia zambini, ukaingia mazito takayo pitia, daraja yako kupimwa, kila lilopangiwa, jua kwako tafika, muda sahihi kifika, jua kwako tafika.
Mashallah. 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 Mashallah, mashallah. Shukran sana kabisa. Ni mistari na maneno ambayo ukiyafuatilia basi utapata ujumbe na dawa kubwa kabisa ndani yake, kwa sababu subra imehimizwa sana katika dini yetu ya Kiislamu, sababu bila subra utapoteza mwelekeo bila shaka. Bila subra utapoteza mwelekeo na utatoka katika mstari, hatimaye utapotea bila shaka. Maanake tumehimizwa sana kwamba na tukaambiwa kwamba Allah yu pamoja na wale wenye kusubiri bila shaka. Kwa hiyo katika kila hali ambayo Allah amekujalia ni vyema ukastahimili na kusubiri na kufanya juhudi ya kutatuka katika zile juhudi ambazo zimeridhiwa na Allah Azza wa Jalla, na sio juhudi ambazo ni juhudi tu, juhudi ukaona kwamba ni juhudi inafaa, lakini katika upande wa dini ikawa ni kinyume chake, hapo utaangamia.
Sasa
Lakini subra ni muhimu zaidi, na inshallah wanasema kwamba mbuyu umeanza kama mchicha. Ukianza taratibu taratibu, basi hatimaye unapata kile ambacho Allah amekukadiria, na kila kitu wanasema kwamba qadarallahu wa mashaa fa'ala, Allah amekadiria, lakini na kile ambacho yeye anakitaka ndicho ambacho anafanya bila shaka.
Sasa ndio.
Mashallah, sawa sawa. Basi kwa sasa tukaiangalie hii Nasheed ya Alhamdulillah ambayo imesomwa na Brother Yunu, na baada ya hapo inshallah tutaendelea. Karibu sana kwa ajili ya kufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, hali kadhalika kushare, na kama utakuwa na maoni yoyote basi tuachie katika comment yako hapo, inshallah tutayapitia maoni yenu na kuyafanyia kazi inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Nafsi yangu tulia, uwe ukivumilia yote unayopitia, subira kusubiria, neema ukipatiwa, mitihani kipitia, yapaswa kuipokea, kwa Mola kusubiria, wala sije chukia zambini ukaingia, mazito takayopitia, daraja yako kupimwa, kila lilopangiwa, jua kwako tafika, mda sahihi kifika, Mola kwako takupa. Moyo wangu tulia, kwa yale uliyokadiriwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Sichoki kuomba dua kwako Ilahi jalia, yote nayohitajia uweze kunipatia, magumu nayopitia sichoki kuvumilia, moyo wangu kitambua, faraja sikutapata, mazuri katika dunia niweze kuyafikia, na kheri zako jalia zipate kunishukia, akhera takapofikia uwe umefaridhia, janna inayovutia tungie naye nabia. Moyo wangu tulia, kwa yale niliyokadiriwa.
Haya, mashallah, mashallah, hiyo ni Nasheed Alhamdulillah. Tufanye subra kwa kile ambacho tumejaliwa, tumeruzukiwa na Allah. Allah hamnyimi mtu, bali anakuwa anampa sehemu ya mtihani kwa ajili ya kumpima imani yake itakuwaje kwa upande wake yeye, kama atashika njia ama ataachia njia na kutoka kabisa katika mstari na mwelekeo. Lakini Allah atulinde na tukinge kutokana na kutoka kuacha subra na kutoka katika mwelekeo inshallah. Naam, Brother Yunu, tuje sasa katika jambo fulani hivi ambalo nimesikia kama tetesi tetesi hivi.
Naam.
Sasa leo hii tunaomba utuhakikishie kama hili jambo lipo inshallah, tufahamu na kama ni tetesi tu za watu huko tufahamu pia kuna tetesi za kuwa umeandaa tamasha fulani hivi ambalo litakukutanisha wewe na mashabiki zako na munshidi na wengine katika kupata burudani za halal, lakini pia kufikisha ujumbe kupitia zile kupitia hali ya ile mubashara ama katika hafla maalum. Karibu sana. Hili ni kweli ama unasemaje?
Ile swala hilo ni kweli, na niliwahi kuandaa tamasha la mwanzo ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Ram Nasheed Concert.
Naam, naam. Okay.
Na kwa upande kwa mwaka tamasha hilo niliandaa mwaka huu 2024, lakini nikaona niliandae tena kwa sababu lengo hasa la kuandaa ile tamasha ni la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Okay. Naam, naam. Wa Ramadhani, okay. Naam, naam, taban.
Naam.
Mashallah. Na unahisi kwamba kwa mujibu wa tamasha la kwanza ambalo umelifanya kuna mwitikio mzuri ambao umeupata na unavyotarajia katika tamasha la pili?
Tamasha la mwanzo kwa vile na kwanza naanza na mimi ni mshidi sio wa zamani sana, wa zamani lakini sio wa zamani sana, na nilikuwa bado sijapata washabiki wa kutosha.
Naam, naam. Ndio.
Tamasha langu la mwanzo alhamdulillah walinisapoti wanafunzi wangu wa madrasa, ni wengi walikuja, pamoja na majirani zangu pale wa mtaani walikuwepo, na washabiki ambao walikuwepo mbali walikuja pia.
Okay, ndio. Mashallah. Naam, naam, naam. Mashallah.
Alhamdulillah mwitikio ulikuwa sio mkubwa sana, lakini alhamdulillah.
Sio mbaya sana. Kwa hiyo natarajia katika tamasha hili lijalo, tamasha la pili, utakuwa na mabadiliko kidogo kwa mujibu wa vile ambavyo unatarajia.
Sasa tamasha hili la pili, matarajio yangu alhamdulillah, watu mwitikio utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu la mwanzo waliona, na kuna baadhi ya vitu ambavyo nilifanya vimevutia sana watu, wakaniahidi kuwa inshallah la pili watakuja, tutashirikiana.
Okay. Okay. Tashirikiana. Mashallah. Na hili tamasha linatarajiwa kuwa katika ukumbi gani labda, lakini pia tufahamu itakuwa tarehe ngapi, mwezi gani?
Tamasha langu la mwanzo nilifanya kwenye ukumbi wa Melinde Saccos, na tamasha hili la pili pia nakusudia nilifanya hapa hapa nyumbani, kwa sababu bado halijakuwa kubwa zaidi.
Melinde Saccos. Okay, ndio.
Na tamasha hilo litafanyika tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025.
Tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025.
Mwezi wa pili na 25.
Kwa makadirio itakuwa ni mwezi gani hiyo, kama ni Rajab ama Shaaban? Naam.
Hii itakuwa ni Shaban, lakini bado sijapanga mwezi
Shaaban. Tarehe itakuwaje? Lakini mwezi ni Shaaban kwa makadirio.
Naam.
Maana ni karibu karibu kabisa kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hiyo itakuwa inasadifu kabisa kwamba ni tamasha la kukaribisha mwezi wa Ramadhani bila shaka, mashallah.
Sasa
Na ni watu gani ambao tunawatarajia kuwepo pale, nikiwa na maanisha munshidun, wale ni maarufu au hata wale vijana wetu mubtadiin? Naam.
mushidi ambao ni mpaka sasa hivi nishawapa mwaliko, mushidi Afezul Heta, Salim Ali, Sudi Khafa pamoja na Abdullah Khairun Kid na wengine wengi, inshallah nimewapa mwaliko na watahudhuria.
Mashallah. Mashallah. Watahudhuria inshallah. Haya, mashallah. Na sijui upatikanaji wa ticket, kwa sababu katika matamasha kama haya tunakuta kwamba kuna kuwa na zile ticket ambazo zinamlazim mtu kununua kwa ajili ya kupata fursa ya kuingia katika tamasha.
Naam.
Unazungumzaje katika hilo?
Mimi kwa upande wa tiketi nimeweka viwango maalum. Kiwango cha chini kabisa ni kwa ajili ya watoto inakuwa ni 5,000, na kwa upande wa watu wazima inakuwa ni shilingi 10,000, pamoja nimeweka na VIP inakuwa ni 20,000.
Ndio.
Na kwa nimeweka bei hizo kwa sababu naandaa zifa maalumu kwa ajili ya kuwapatia chochote kile waliohudhuria,
Ndio. Okay. Kutakuwa na sadaka maalum pale.
sadaka maalum. Na sadaka hiyo itakuwa kwa viwango maalum kutokana na tiketi, ndo itakuwa kiwango cha zifa
Okay. Okay. Basi inshallah sisi au mimi hapa natarajia inshallah sana nitakuwepo, na unajua ukisikia kwamba kuna dhifa uchezi mbali, hususan sisi ambao tunapenda kula kula ile, nakuwa uchezi mbali kabisa.
inshallah. Sasa
Kwa hiyo inshallah, na wale ambao tunapenda masuala ya msosi haya wenzangu huko watazamaji, basi inshallah ni vyema kununua ticket, na mawasiliano tutayataja hapa, tutakutajia mawasiliano yake inshallah kwa ajili ya kufanya mawasiliano na kujua namna gani ambayo unaweza ukapata ticket. Sio tu masuala ya msosi, lakini kule kuna burudani ya halali kabisa, na kama ulivyotajwa hapa mabingwa Faizul Heta, Sudi Khafa atakuwepo, Sheikh Salum Ali na wengine wengi ambao naamini kwamba wanafanya vizuri sana katika visiwa hivi na katika Tanzania hii, basi tutakuwa nao pale inshallah. Huenda utakuja kumuona pia Said bin Musa katika tamasha hili kwa uwezo wa Allah azza wa jalla, usikose kabisa. Na sijui katika hili sasa tuwatajie mawasiliano yako na namna gani unaweza kuzipata tiketi hizo. Karibu sana.
Naam, kwa namba za simu nitazitaja hapa, na hizo ni namba zangu. Popote ulipo inshallah nitakufikishia ukinipigia simu.
Ndio.
Ukihitaji tiketi moja, ukihitaji tiketi mbili, lakini inapendeza zaidi ukawa unahitaji tiketi nyingi, ndio itakuwa vizuri zaidi, ili kidogo kosti ipungue ya nauli ama ya mafuta.
Inshallah. Ndio. Okay. Ndio.
Naam.
Hapana, hapa nilitaka nijue pia ukisema kwamba kosti ipungue, sio tu kwa upande wako, vipi kwa wale ambao watanunua tiketi zaidi ya pengine 5, 6 na kuendelea, hakuna punguzo lolote hapa? Pengine mtu anahitaji kuja na familia yake kupata burudani. Naam.
Naam, kwa upande wa punguzo aniombe, akiniomba naweza nikampunguzia, lakini kuanzia kiwango maalum nimeweka, naweza nikakupunguzia inshallah.
Ndio. Okay. Kwa hata kama mtu ananunua tiketi 10 bila kukuomba inakuwa hakuna punguzo.
Hakuna punguzo.
Inshallah khair. Naam, tuje katika upatikanaji wa tiketi na mawasiliano yako.
Namba za simu zangu nazitaja hapa ni 07 85 66 44 09 au naam 07 85 66 44 09.
Naam. Naam, tuzirejee. Ndio. Okay.
Au kwa upande mwingine ambao anahitaji tiketi itapatikana njia ya Uzi pale ipo stationery maarufu sana kwa Mr. Hadhir. Na pia kwa upande mwingine zitapatikana tiketi kwa Barali pale kuna kituo cha gari kikubwa tu, pana duka pale linauza chipsi, zinapatikana duka linauza chipsi pale mkabala napo pale kuna lipo duka pale stationery pia.
Okay. Okay. Hizo zinapatikana pale.
Huyo ni mwenzangu sana, tiketi pia zipo pale.
Okay. Okay. Haya, inshallah, shukran sana. Ila mimi nadhani kwamba mawasiliano ni bora zaidi kwa sababu sio watu wote watakuwa wanaishi ukanda huu wa Magharibi B, lakini kuna wengine watoka kaskazini huko, wengine watoka kusini huko nyumbani kabisa, Mialeni, Paje, Jambiani na Kizimkazi na maeneo mengine. Halikadhalika kuna wale wengine ambao wanaishi mjini pale ama wilaya nyingine, watakuwa watakosa kufika pale Mbarali ama maeneo ambayo yametajwa, lakini mawasiliano itakuwa ni bora zaidi, na kama ilivyotolewa fursa hapa kwamba utafikishiwa katika makazi yako popote utakapokuwepo katika kisiwa hiki, na hiyo ni kupunguza usumbufu ili kuweza kukujali wewe ambaye umekusudia kufika katika concert hii, yani tamasha hili, kwa ajili ya kupata burudani za halali. Una lipi la kumalizia pengine katika nasaha zako kwa jamii ya Kiislamu, lakini pia munshiduna wengine na wafuatiliaji wako wa Nasheed? Karibu sana.
Naam, kuna mashabiki, baadhi ya mashabiki waliniuliza hii Ram Nasheed Concert maana yake nini?
Maana yake nini taban?
Hii Ram, hili neno Ram hili.
Karibu sana.
Naam, hili neno Ram ni Ramadhani moja kwa moja, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nimelifupisha nikaika Ram Nasheed Concert 2.
Okay.
Mara hii la Concert 2.
Okay. Okay. Kwa ni Ramadhani eh?
Hii Ramadhani moja kwa moja tulifupisha tukaitwa Ram Nasheed Concert.
Mashallah. Imefupishwa Ram Nasheed Concert.
Naam.
Okay, shukran sana. Na una lipi la kumalizia?
La kumalizia, mashabiki zangu, inshallah mwitikio uwe mkubwa zaidi, na pia msikose kufuatilia Istiqama TV Swahili iliyopo
Mashallah, shukran sana. Shukran sana kwa nasaha zako hizo kwamba watu wasiache kufuatilia Istiqama Swahili TV, lakini pia mashabiki zako kufuatilia nashidi zako, alikadhalika kuweza kufika katika tamasha hili. Na tamasha kazi yake kubwa ni ile ile ya kuweza kuwakutanisha watu, kuweza kuwakutanisha mashabiki, lakini pia kuweza kuwakutanisha wale wafanyaji nashid, lakini wale wafanyiwa, maana kuna wafanyiwa ni sisi wafuatiliaji bila shaka. Kwa hiyo inshallah tujitahidi tukutane pale katika Milini Saccos, Milini Saccos kwa ajili ya jambo hilo.
Saccos.
Basi sisi hapa hatuna ziada ghairi ya kukuhimiza na una lolote la kumalizia nadhani?
Naam, kuna murshidi ambaye ipo nje ya kisiwa cha Unguja hichi ni Jafari Mponda, naye pia inshallah atakuwepo.
Okay. Okay. Ni nje ya Zanzibar.
Ni nje ya Zanzibar atakuwepo Jafari Mponda.
Ni nje ya Zanzibar. Atakuwepo eh? Mashallah. Basi mambo bila shaka yatakuwa yatanoga. Mambo yatapendeza, mambo yatakuwa siku hizi hawasemi bulbul, yatakuwa hudi hudi. Kwa hiyo inshallah tukutane pale kwa ajili ya jambo hilo. Basi sisi hapa hatuna ziada baada ya mawili matatu hayo na taarifa ya tamasha kutoka kwa kijana wetu Brother Yunu ambaye ni mwandaaji mkuu wa tamasha hili. Basi tunakuhimiza na kukusisitiza usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, halikadhalika kushare, na pia kama utakuwa na maoni yote tuachie katika comment hapo na tutaweza kuyasoma na kuweka sawa pale ambapo inawezekana kabisa utatoa maoni yako katika kwa lengo au katika lengo la kuboresha na kuweka sawa zaidi na zaidi inshallah. Mimi naitwa Said bin Musa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.